Kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake watano wanaokabiliwa na mashtaka sita yakiwemo mawili ya ujambazi wa kutumia silaha imeahirishwa hadi Julai 16 mwaka 2021. Juni 18, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Sabaya na wenzake wawili walisomewa mashtaka mawili, na leo Ijumaa Juni 2, 2021 ndio ilikuwa siku ya mashahidi kuanza kutoa ushahidi wao, lakini ikaelezwa kuwa hawakuwepo. Siku hiyo ilielezwa kuwa Februari 9, 2021 katika mtaa wa Bondeni, Sabaya akiwa na watuhumiwa wenzake wawili walitenda kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha baada ya kuvamia duka la Saidi Saadi na kuwaweka chini ya ulinzi. Ilielezwa kuwa Sabaya na walinzi wake Sylvester Nyigu maarufu kama Kicheche na Daniel Mbura walitenda kosa hilo baada ya kumfunga pingu na kumpiga Bakari Msange ambaye ni diwani wa CCM kata Sombetini na kumuibia shilingi 390,000. Katika tukio hilo wakitumia silaha, Sabaya na walinzi hao pia wanatuhumiwa kumpiga mateke na kumtishia na silaha na kumpora simu ya shilingi 35,000 Ramadhani Ayubu. Watuhumiwa hao ambao walikana mashtaka yanayowakabili wanatetewa na wakili Moses Mahuna. Leo katika mahakama hiyo ilidaiwa mashtaka mengine manne yanayowakabili upelelezi wake bado haujakamilika. Wakili wa serikali Tarsila Garfas aliomba kupangwa siku nyingine ili mashahidi hao waanze kutoa ushahidi wao, na hakimu mkazi mkuu Salome Mshana alikubali maombi hayo na kuahirisha kesi hiyo. Kutoka mahakamani hapa, mimi ni Gadiel Kitomari na hii ni Gadi TV.